Radhi mtazamaji kwa taarifa hiyo, lakini taarifa ambayo umeiona kwenye runinga yako, hebu sasa tuiangazie kwa ukamilifu. Imekuwa ni furaha na sherehe ya kipekee msimu huu wa Krismasi kwa ajuza wa miaka 60 aliyeangaziwa kwenye runinga ya KTN News wiki mbili zilizopita kwa kuvaa viatu kwa mara ya kwanza katika sehemu ya Samburu. Baada ya taarifa hiyo, ajuza huyo Nangomu Lobali ambaye hajawahi kuvaa viatu kwa sababu ya umaskini alisafirishwa hadi hapa jijini Nairobi kwa mara ya kwanza. Mwanahabari wetu Hamza Yusuf aliandamana naye kutoka kaunti ya Samburu.
Soba. Era soba? Kilomita 166 nje ya mji wa Maralal, makao makuu ya Samburu. Hapa ni kijiji cha Serolipe, na tumeweza kukutana na mama huyu wa miaka 60 siku chache zilizopita na kuangazia taarifa kwamba hakuwa na viatu, sababu iliyolazimu kaunti tano ikiwemo Samburu, Marsabit, Isiolo, Mandera na pia kaunti ya Turkana kupata viatu. Mtazamaji, ni taarifa ya kuguza sana mtu kutokuwa na viatu kwa zaidi ya miaka 50. Mama huyu yuko na miaka 60 lakini anasema kwamba hajawahi vaa viatu, na mara ya kwanza kununuliwa viatu ilikuwa miaka kadhaa zilizopita, na aliweza kuzivaa kwa mikono kama tulivyoarifiwa. Si ulituambia hivyo?
Ndivyo.
Labda mama tu atueleze anajisikia vipi leo kwa sababu amepata mfadhili.
Kijokini taa amaa naa nabar itumo taa oltung'ani likindim nikisaidia toolarin waare.
Ee.
Iyata iyie ng'ida oleng tenaa ajuto.
Kaata ngida nyana tadi ama ngida na.
Anasema amefurahi sana, ameweza kupata mfadhili. Amefurahi sana. Yeah.
Amai kufika mji, amefika Nairobi?
Ama shaki Nairobi, tabai hii Nairobi.
Hai, mayiolo nanu ebaiki elo.
Hata Isiolo yenyewe, hata Isiolo hajui.
Hata Isiolo hajafika.
Hata Isiolo yenyewe hata hajui.
Kwa hivyo hii ndio mara ya kwanza kufika Nairobi.
Hii ndio mara ya kwanza na itakuwa safari yake ya kwanza kufika Nairobi. Yeah.
Okay. Baada ya kusafiri takriban saa 10 kutoka eneo la Serolipi, kaunti ya Samburu, mama huyu almaarufu Mama Nyeusi hatimaye amefika jiji la Nairobi kuja kufurahia msimu wa Krismasi kwa aina yake. Tayari amekutana na muhisani ama mfadhili. Kwa sasa yuko katika soko la Kariokor, soko ambalo linajulikana kwa biashara tofauti tofauti.
For 60 years, someone walking without shoes, maybe because she can't afford it, or maybe she doesn't like to wear it, she's not used to it. It can be either of the two. But it's very amazing because with all the heat and the stones and everything on the ground, walking without shoes, such a great thing for her to overcome, basically. So there are many people in similar situation who would like to wear shoes, but they can't afford it, they can't find it, a suitable shoe for their legs. So we thought by bringing her here and giving her some support, helping her renew ID, getting her checked out with the doctors, and also do a bit of shopping for her and her family, shoes, clothes, and other essentials.
Mtazamaji, miaka 5 iliyopita moto mkubwa ulitokea katika eneo la Serolipi na kisha kuteketeza majumba katika eneo hilo, na moja ya wale ambao wameweza kupoteza stakabadhi muhimu kama vile kitambulisho ni mama huyu ambaye tumesafiri naye kutoka eneo la Samburu. Kwa sasa yuko katika eneo hili la Huduma Center kuweza kubadilishiwa ama kuweza kupata kitambulisho chake.
It's very unfortunate for what happened with our mama's ID, but we are happy that you've selected Eastleigh Huduma Center to offer the service that you are in need of.
Twende kidogo tuweze kuona kinachoendelea.
We want to promise you that as Huduma will do our best and see that you receive your ID within 7 working days.
Shughuli ya kupata kitambulisho kwa nyanya huyu ama ajuza huyu kwa jina Longomo imeweza kukamilika kwa sasa. Kumbuka mtazamaji, hajapata pesa ya wazee kwa zaidi ya miaka 5 kwa sababu ya kukosa kitambulisho. Kwa hivyo ni furaha iliyoje kwa mama huyu na familia yake kuweza kuungana na wamama wenzake katika eneo la Serolipi kwa shughuli mbalimbali.
Meeta entoki naitumia nanu. Meeta tenkang. Meeta entoki naitumia.
Nasema hata leo Christmas ya leo sikuwa na mpango yote.
Meeta.
Nashukuru sana Mungu ndo ameleta hii.
Iwuenake Eh?
Na tumempata wakati kitambo kidogo hakuwa na viatu kwa sababu labda ya kutotaka ama hali ya familia, na leo amenunuliwa viatu. Tunataka kusikia labda maoni yake kuhusu hilo. Je, ile viatu amenunuliwa atavaa tena ama itakuwa vipi?
Kuna maichopo tairi kuna muka ichop kunyi ichop na nai.
Anasema kuwa viatu si kujua, hakuwa anatumia viatu sana. Sasa saa hii hata viatu atavalia tu wakati akitembea town kwenda shopping, ama sometimes akuwa
Na wakati anachunga mbuzi hawezi vaa tena?
kuchunga mbuzi, hawezi chunga mbuzi.
Okay.
Juu kuna watoto anachunga mbuzi. Wakati anaenda shopping ndio peke yake anavaa viatu.
Safari ya ajuza au mama Nangomu Lobali hatimaye imekamilika. Tuko hapa katika eneo la Nanyuki tukielekea kumfuata au kuweza kuangalia vile ataweza kufika hadi kwake eneo la Sereolipi, kaunti ya Samburu. Tumeweza kuzungumza naye na amesema kwamba ilikuwa ni bila shaka kama kimombo anasema experience ya aina yake, kwani alifika Nairobi kwa mara ya kwanza, alivaa viatu ama aliweza kupewa viatu ama aliweza kufadhiliwa viatu kwa mara ya kwanza baada ya miaka, na amesema kwamba ni furaha kubwa sana kwa sababu msimu huu wa Krismasi amesema kwamba itakuwa ni muhimu kwake kwa sababu aliweza kupata kitu ambacho hajawahi kipata, na bila shaka amesema atasherekea na wenzake katika familia nzima ambao walioko katika eneo la Sereolipi.
Na bila shaka mpenzi mtazamaji, hiyo ni taarifa kuntu kutoka kwake Hamza Yusuf. Namwona hapo ajuza ameangukia viatu na vile vile safari ya kufika hadi mjini Nairobi. Na mtazamaji, nipo na zawadi yako, lakini kumbuka zawadi hii ina masharti. Je, unaweza kutunga shairi zuri kuhusiana na msimu huu wa Krismasi? Tunga shairi, liangushe katika mtandao wetu wa Twitter, na bila shaka nitakuwa naangazia ni shairi lipi ambalo ni zuri sana, limeangazia ngeli vizuri.